Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dua ya ajabu kuondosha dhiki, mikosi na kusamehewa madhambi ndiyo hii. Hakikisha unadumu katika dua hii sana sana sana, ili Allah jalla fi'ala akuondoshee dhiki pamoja na mikosi uliyokuwa nayo, na pia vile vile Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi uliyokuwa nayo. Hii ndiyo dua mujarabu sana kwa ajili ya mambo hayo ambayo nimekuelezea. Walillahi alhamdu. Ndugu zangu, katika dua hii kuna mambo mawili makubwa ambayo mambo hayo yanapaswa sisi kuweza kuyatambua, yanapaswa sisi kuweza kuyakimbilia sana sana sana, hususan jambo la kuondoshewa shida, kuondoshewa dhiki, kuondoshewa mikosi. Ukiwa na mikosi huwezi kuwa na maisha mazuri. Ukiwa na dhiki huwezi kuwa na maisha mazuri. Ukiwa na shida, maisha mazuri lazima yakae kushoto na wewe. Lakini yote haya ukiwa mbali nayo, basi utakuwa katika level nzuri ya maisha. Na vile vile endapo Mwenyezi Mungu hajakusamehe madhambi yako, vile vile utakuwa katika maisha ya ajabu pia vile vile, kwa sababu haupo katika rehma ya Mungu, bado maisha yako yatakuwa ni ya tabu na shida. Sasa ili uondokane na shida, ili uondokane na mikosi, ili uondokane na dhiki, ili uondokane pia na madhambi mbele ya Allah, basi hakikisha unafanya dua hii, ambayo dua hii itakwenda kukunusuru na yote hayo na kukufanya uwe huru katika maisha yako, uwe uko vizuri kabisa, usiwe na mashaka katika mazingira yako uliyokuwa nayo. Hivyo leo naomba tuende tukaisome dua hii ili mradi iweze kuwa ni manufaa kwetu sisi, na iweze kuwa ni kheri kwetu sisi, na iweze kuwa ni furaha kwetu sisi. Lakini fanya jitihada juu ya dua hii, hakikisha unafanya jitihada. Jitihada za kwanza, unatakiwa uwe ni mtu ambaye unakubaliana na kuacha mabaya. Hakikisha kwamba unakubaliana na kuacha madhambi. Hakikisha kwamba unakubaliana na kukaa katika level nzuri ambazo anazozipenda Allah jalla fi'ala. Kama ulikuwa ni mzinifu, basi kiri kwamba kuanzia sasa mimi sio mzinifu tena. Kama ni mwanaume oa, kama ni mwanamke olewa. Kama huna mke tafuta mke, kama huna mume tafuta mume uolewe. Na kuhusiana na swala la kutafuta mke na mume, sisi pia chaneli yetu tunafanya sana. Mwanamume tunamtafutia mke mzuri wa kumuoa na mwanamke tunamtafutia mume wa kheri wa kumuoa. Haya huwa tunayafanya. We kama unatamani swala hilo, basi tupe ombi hilo uone utakavyofanyiwa kazi kwa haraka. Hizo pia ni moja ya kazi zetu. Sasa basi, kubali kwamba kuanzia sasa mimi naacha utapeli. Kama wewe ulikuwa tapeli, kubali kuanzia sasa mimi naacha udhalimu wowote ule uliokuwa unaufanya. Hakikisha madhambi yoyote uliokuwa unadiriki kuyafanya, basi kubali kwamba kuanzia sasa mimi nayaacha. Wallahi, ukikubali kwamba kuanzia sasa naacha madhambi, naacha utapeli, naacha wizi, naacha uzinifu, naacha kila aina ya ubaya ambayo nilikuwa naufanya, basi my friend, na kuhakikishia kwamba hapo utakuwa umeingia katika baraka kubwa, na pia utakuwa umeingia katika toba ya kweli. Halafu pia utakuwa umejiondoshea matatizo, majanga, nuksi na mikosi. Vile vile kitu muhimu sana ambacho pia kitakwenda kukubeba kupitia dua hii, ambacho pia ukiachana nacho sio kingine bali ni masuala ya uongo.
Ukiacha uongo ni kitu kimoja kikubwa sana, kwa sababu moja kati ya wanawachuoni wanasema as-sidqu munji, ukweli unaokoa, lakini kinyume chake manake itakuwa ni matatizo kwako wewe. Kuwa mkweli, Mwenyezi Mungu akuokoe. Sasa fanya jitihada hizo za kuacha hayo mambo, ili mradi sasa uingie katika kheri na uingie katika baraka ya hichi ambacho tunachokwenda kukisoma katika siku hii ya leo. Haya, moja kwa moja, hayo ndio maelekezo yangu na huo ndio utangulizi wangu katika dua yetu ya siku ya leo. Sasa twende katika dua yetu ambayo tunayokwenda kuisoma. Ni dua gani ambayo itakayokusababishia kukuondoshea dhiki? Dua hii itakusababishia kukuondoshea mikosi, na dua hii itakusababishia kukuondoshea balaa pamoja na kukusamehe madhambi yako kutoka kwa Mola wako. Ama hakika dua hii utakuwa unaisoma kila siku katika maisha yako. Wallahi, hata kama utamisi siku mbili tatu, siku ya nne unaisoma. Utasahau siku mbili tatu, siku ya nne unaisoma. Hakikisha mara kwa mara unaisoma dua hii, kwa sababu dua yenyewe sio ndefu, ni kipande kidogo tu ambacho kifanye kuwa ni uradi wako katika maisha yako, ambayo dua hii utaisoma kila baada ya swala, kila baada ya swala. Ukisoma salatu subhi utaisoma, baada ya salatu dhuhuri utaisoma, baada ya salatu asri utaisoma, baada ya salatu maghrib utaisoma, na baada salatu isha pia vile vile utaisoma. Na dua yenyewe ukishamaliza tu kuswali, ndio pale unakaa kikao chako au unaswali rakaa mbili. Na ukiona tabu kuswali rakaa mbili, si lazima uswali rakaa mbili, unaweza ukakaa zako pembeni ukaanza kuisoma dua hii mara zaidi ya 21 sambamba na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dua hii inasomwa kama ifuatavyo: Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Nairudia rudia mara nyingi ili upate kuielewa na upate kuijua kwa haraka zaidi. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Soma baada yangu ili na wewe upate kuelewa na kuikariri dua ambayo tunayokwenda kuisoma. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Hivyo unaweza ukaisoma kwa staili hii: Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Hivyo ndivyo utakavyokuwa unaisoma dua hii. Sasa nisikilize tena maelekezo yake ya kina kabisa, kitu ambacho utakachokuwa unakifanya katika usomaji wa dua hii. Utakachokifanya ni baada ya kumaliza swala yoyote ile ambayo utakayekuwa umeiswali, kisha utakaa pembeni. Hakikisha unapomaliza swala sio tu ile salamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, we tayari umekwisha nyanyuka safari. Hapana. Inapotoka salamu msikitini, hata kama uko bize kiasi gani, hakikisha basi Angalau unamuomba Mola wako kidogo, alafu unapata kuondoka, kwa sababu pale katika ibada ulikuwa katika kumuomba Mwenyezi Mungu. Sasa hakikisha kwamba unamuomba Rabbi, unamuomba Mola, alafu kisha ndio unatoka. Sasa dua yako wewe ndogo ya kukaa pembeni na kumuomba Mungu, basi ifanye kuwa ndiyo hii katika maisha yako. Halafu kisha baada ya hapa, kama una dua zako zingine ndipo utaanza kuzisoma, lakini tanguliza kwanza hii katika kumuomba Mola wako. Utasema baada ya kumaliza swala, utakaa pembeni, utaanza kwa kumswalia Mtume kwanza, kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Mara ngapi? Mara zaidi ya 21. Utamsalia Mtume hivyo mara zaidi ya 21. Yani aidha ufanye mara 21 au uende zaidi ya mara 21, hata ukipenda mara 100, mara 200, mara 300, yote na yote sio mbaya. Lakini baada ya kumaliza mara idadi hiyo katika kumsalia Mtume, hapo sasa ndipo utatulia katika kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia dua hii, na yenyewe tena utaisoma mara 21, ukipenda utakwenda zaidi ya mara 21. Ndio pale utakaposema Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Hivyo ndivyo utakapokuwa ukiisoma mara 21, ama ukipenda zaidi ya mara hizo 21. Basi ukifanya hayo, ukishamaliza sasa, hapo ndipo utatulia kidogo na kumuomba Mola wako. Umeshamaliza 21, umemswalia Mtume na vile vile umekuja ukasoma dua hii mara 21 au zaidi ya mara 21. Kisha baada ya hapo sasa tulia kidogo, nyamaza kimya, muombe Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako, mwambie ya Rabbi, naomba uniondoshee shida nilizokuwa nazo. E Mola wangu, naomba uniondoshee dhiki nilizokuwa nazo. E Mola wangu, ninaomba uniondoshee mikosi niliyokuwa nayo. E Mola wangu, ninakuomba unisamehe madhambi yangu. Katu usije ukasema mimi mbona sina mikosi, mimi mbona sina shida, mimi mbona sina dhiki. My friend, hakuna mtu asiyokuwa na dhiki ambaye hana dhiki. Hata matajiri wakubwa kiasi gani, lakini wana dhiki walizokuwa nazo. Haina maana kwamba wewe ukiwa una pesa sana basi ndio hauna dhiki. Unaweza ukawa una dhiki ya maradhi, unaweza ukawa una dhiki ya watu kuto kukuheshimu, familia yako. Japo tunajua wenye pesa huheshimiwa, lakini wewe unaweza ukakosa heshima kwa watoto wako. Basi unaweza ukakosa, ukawa una dhiki ya mambo mengi. Nuksi pia, sio lazima uwe na nuksi. Ukiwa na nuksi basi ndio unakuwa huna pesa. Unaweza ukawa una nuksi za kutokupendwa, unaweza ukawa una nuksi za kutokukubalika. Pesa unazo, kila kitu, lakini ndio hivyo watu hawakukubali. Hizo pia ni nuksi. Lakini vile vile unaweza ukawa una nuksi za kutokupata pesa, kutokumiliki mali. Kwa hiyo zote katika zote hizo ni nuksi. Jitihada zako unazotakiwa kuzifanya, hakikisha kwamba unamwomba Mwenyezi Mungu akuondoshee nuksi zote ulizokuwa nazo, dhiki zote ulizokuwa nazo, matatizo yote uliyokuwa nayo, na kubwa zaidi Mwenyezi Mungu akusamehe dhambi zako. Na wakati unaifanya dua hii, hakikisha unakiri mbele ya Mola wako kwamba ya Rabbi, ninakiri kwamba sitorudia tena kufanya madhambi, nitaendelea kukutii wewe na kukuabudu na nitaacha kufanya madhambi. Basi sema maneno haya, mnong'oneze Mungu, mwambie ya Rabbi, naomba uniondoshee mikosi. Ya Rabbi, naomba uniondoshee dhiki. Ya Rabbi, naomba uniondoshee mabalaa. Ya Rabbi, naomba uniondoshee matatizo. Ya Rabbi, naomba uniondoshee maradhi yanayonisumbua katika mwili. Ya Rabbi, naomba unisamehe madhambi yangu. Hilo ndio swala la mwisho. Kisha baada ya hapo sasa unanyanyuka unaondoka zako. Swala nyingine tena utafanya kama hivyo. Swala nyingine tena utafanya kama hivyo. Nakumbuka niliwahi kuambia Mwenyezi Mungu anampenda sana mtu anayemuomba. Wallahi, Mungu anamfurahia sana mtu ambaye anamuomba, na Mungu anampenda mtu ambaye ana tabia ya kumuomba yeye. Sasa utakuwa ni kipenzi cha Mungu kama endapo utakuwa unamuomba, tofauti na ilivyo kwa binadamu. Binadamu ukimuomba anakuchukia, na hata ukimpigia simu akupokelei, kwa sababu anaamini huyu jamaa ombaomba, pengine ananipigia hii simu kwa sababu anataka kuniomba pesa au anataka kuniomba kitu fulani. Hili swala kwa binadamu linakuwa ni chukizo. Ombaomba ni chukizo kwa binadamu, lakini vile vile haipendezi, hata Mungu hapendi we mwanadamu kuombaomba sana kwa wenzako. Sio tu mwanadamu kuchukia, aidha kukujengea chuki wewe unayependa kuombaomba, hata Mungu mwenyewe naye hakupendi. Maana wewe kila ukiamka baada ya kufanya ya kwako, wewe kazi kukaa tu kuwaomba wenzako. Oh, niomba hichi, nisaidie hichi, simu yako mbona nzuri na mimi nataka kama ya kwako, basi naomba uniachie hii kanzu hii, naomba unipe mimi. Basi wewe kila unachokiona kwa mwenzako unataka uombe tu, uombe tu, uombe tu. Hicho Mungu hakipendi na dunia haipendi, na hakuna mtu anayependa mtu ambaye ni ombaomba. Watu wote hawampendi ombaomba. Lakini basi endapo utakuwa wewe humuombi binadamu mwenzako, wewe kuwa ombaomba kwa Mola wako, wallahi usichoke kumwomba Mungu, muombe kila siku, na kadri Mungu unavyomuomba na yeye ndivyo anavyofurahi kuona mja wangu ananiomba. Sometimes kwamba Mwenyezi Mungu huwa anakuacha kidogo, unashangaa kila ukimuomba Mungu akupi, anakucheleweshea. Kumbe Mungu huwa anajisikia raha vile unavyomuomba. Yaani Mungu anafurahia wewe kumuomba, anaona mja wangu ananifurahisha katika maombi yake, hebu ngoja nimwacheache nipate raha zake za maombi. Basi ile kumuomba kwako wewe Mungu ni raha yake na furaha yake kukuona jinsi unavyomnyenyekea, unavyomtii na unavyojinyenyekeza kwake katika hali ya kumuomba. Sasa Mungu anakucheleweshea, na akikucheleweshea hakika atakapokuja kuamua sasa, huyu mja wangu nishamnyanyasa sana, namwangalia tunapata furaha zake sana, hebu ngoja nimpe. Maana Mungu wakati mwingine anaona kabisa kwamba akikupa wewe maombi kwako yatakwisha. Kwa kuwa Mungu anakupenda unavyoomba, basi Mungu anakuachaacha kidogo akuone unavyoombaomba kwake ili afurahi. Sasa siku akiamua kukupa, wallahi Mola wako anakupa mpaka utashangaa. Yaani kama ulikuwa umeomba moja, Mungu anaweza akakupa 100. Yaani anakupa kwa kishindo mpaka we mwenyewe utastaajabu hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amekupa. Hivyo ndivyo alivyo Allah, na hiyo ndiyo siri ya kodi ya Mola wako. Kadri unapoomba, wakati mwingine Mungu akipenda zaidi maombi yako anakucheleweshea. Anaweza akakuweka wiki mbili, mwezi, miezi miwili, mitatu. Siku Mungu akikupa mwenyewe utafurahi, na mara zaidi na zaidi utafurahi. Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyo Mola wetu, ndugu zangu. Mpaka hapo nafikiri bila ya shaka mmelielewa darasa letu la leo na mmelisoma somo letu, na insha Allah naombeni mlifanyie kazi. Ila mwisho kabisa, kuna wapo watu tunaowatangazia vitabu wamekuwa na changamoto moja. Wengi wanakuja tu kwenye comment, shekhe, nataka kitabu, nipo Kenya nitafanyaje? Nataka kitabu, nipo Kongo nitafanyaje? Kwenye comment ya YouTube huku sasa mimi hata nikikujibu wakati mwingine kwenye comment sio rahisi kuziona haraka kwa wewe muhusika. Sasa mimi sitaki mcomment jamani, mimi nataka mje kwenye WhatsApp, namba nimeshakupeni 0767 52 19 44. Hii ni Voda, inapatikana kwenye WhatsApp. Pengine labda mtandao ukawa hauko sawa, ikawa WhatsApp hunipati, basi nitumie hata message kawaida tu, niambie ustadhi, sikupati kwenye WhatsApp, Mimi mwenyewe nitakutafuta kwenye WhatsApp, ama ikibidi niambie bwana shekhe, mimi nataka kile kitabu, lakini umeshanitafuta kwenye nini? Kwenye simu ya kawaida. Au ikibidi unanipigia kabisa kama nitakuwa nipo katika ardhi ya Tanzania. Mfano kama sasa nipo Tanzania, nipigie. Lakini mimi huwa nina tabia ya kutoka toka, kusafiri safiri kwenda sometime nchi tofauti tofauti kwa ajili ya kufanza dua. Kwa kuna uwezekano mkubwa baadhi ya nyakati ukanipigia simu ukakuta hunipati kawaida, basi nitumie katika WhatsApp, utanipata kwa haraka insha Allah. Namba hii ya Voda ipo WhatsApp, wala haina shaka ndani yake, inapatikana. Ila nimesema ukinikosa basi nitafute hata kwenye simu ya kawaida, kwenye message ya kawaida, jambo litakuwa zuri. Narudia tena kuhusiana na swala la kitabu, tunavyo vile vitabu vizuri kabisa vya aina ya aina zake. Kitabu chenye uhakika wa hali ya juu, dua 30 maalum zinazotokana na majina ya Allah Jalla fi'ala. Utazisoma dua hizi na wallahi zitakusaidia na zitakufikisha pazuri sana dua hizi. Hakikisha kwamba unakwenda kuzitumia dua 30. Miongoni mwako kuna dua za kuongeza ufahamu, miongoni mwako kuna dua sijui za kuleta riziki, kuna dua mbalimbali kupitia majina ya Allah. Na wallahi dua zetu bado pia ni fupi, sio dua ndefu ndefu zile ambazo mtu ambaye hajui kusoma dua vizuri anaweza akashindwa kusoma. Hapana, dua zetu sisi ni fupi fupi tu, lakini zina maelekezo mazuri kabisa, na wallahi utazisoma utapata kustafidi kulivyo. Lakini vile vile suala la mwisho naomba niseme tena juu ya wale wadau wetu, vipenzi vyetu ambao pengine mnatamani kuweza kuiunga mkono chaneli yetu. Kama tulivyosema na tunazidi kusema, mpaka sasa bado hatujampata hata mtu mmoja ambaye ameweza kufanya njia za kuweza kuibeba chaneli yetu kwa kutuwezesha katika bando. Manake hatujampata hata mtu mmoja aliyosema labda mimi ninatoa 10,000 au 20,000 au 50 au 100,000. Wallahi bado hajapatikana hata mtu mmoja. Manake kama sio jitihada tunazofanya, pengine vipindi vyetu tungekuwa tumevisimamisha. Lakini naamini kabisa vipindi havitosimama kwa uwezo wa Allah. Muwe mtatoa muwe hamtotoa, lakini mimi inshallah nitajitahidi niweze kupambana vipindi viweze kufika penyewe. Ila tu nakukumbusheni inshallah, jitahidini ndugu zangu, tuhakikishe inshallah mwezi huu angalau tunaulipia, tuanze nao vizuri katika chaneli yetu, ili mradi bando letu lisiishe, tuendelee kurusha video zetu kila siku insha Allah. Hivyo moja kwa moja niseme kwamba namba hii hii ya Voda inaweza kuwa ndio namba mujarabu kabisa itakayeweza kupokea malipo hayo kwa ajili ya kwenda kununua bando letu la mwezi, ili mradi liweze kutusaidia insha Allah. Na jambo lingine la mwisho pia, bado tunatoa wito wa ombi, kama kuna mtu ana laptop anaweza kutupatia pengine kwa ajili ya kuendesha chaneli zetu, tutafurahi pia. Lakini pia vile vile kubwa zaidi ni kamera. Wallahi tutastafidi sana endapo utatupatia kamera kwa ajili ya video za YouTube za mafunzo yetu ya kidini. Na mwisho kabisa, kama kuna mmoja katika nyinyi ambaye anaweza akasema sina kamera, sina laptop, lakini wallahi ninaweza nikakuletea simu yenye GB kubwa nzuri kuanzia 120 GB pengine, yenye kamera nzuri ambayo simu hii itakufaa kwa ajili ya kufanyia kazi za kurekodia, basi inshallah pia zaidi pia tutashukuru na inshallah tutakuombea dua zaidi na zaidi na zaidi. Mwisho kabisa niseme usiache kusubscribe katika chaneli yetu, usiache kushare. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.